Mpendwa wangu katika Kristo Yesu, na kusalimu katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Karibu kwenye masomo yetu ya chuo cha Biblia, masomo yanayoletwa na mtumishi mwenzio Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni mwalimu katika vyuo vya Biblia na ningetamani nikushirikishe mambo kadha wa kadha katika njia hii ya YouTube. Na sasa tunaendelea kuangalia kitabu cha Danieli. Tumemaliza sura ya kwanza mpaka sura ya 4. Sasa tuko sura ya 5. Katika sura ya 5 hapa sasa hatumuoni tena Mfalme Nebukadreza. Nebukadreza hapa hatumuoni tena katika sura ya 5. Badala yake tunamuona mfalme mwingine aliyeitwa Belshaza. Mfalme Belshaza alikuwa ni nani? Mfalme Belshaza alikuwa ni mjukuu wa Nebukadreza. Mfalme Belshaza alikuwa ni mjukuu wa Nebukadreza. Na katika sura hii ya 5 ndipo tunapoona kuanguka kwa dola ya Babeli. Kuanguka kwa dola ya Babeli. Kama ilivyokuwa kawaida ya wafalme wa Babeli, walipenda sana sifa na kuwa na kujiinua. Tuliangalia sura ya 4 ambavyo Mungu alimpiga Nebukadreza akawa mwenda wazimu, akaishi porini miaka 7. Sasa sura ya 5, huyu Belshaza na yeye anachukua vyombo vya Bwana anaenda kuvinywea pombe kwenye sherehe aliyokuwa ameiandaa. Maana aliandaa sherehe, kaita watu, vyombo vikawa vichache, kaenda kuchukua vyombo vya Bwana vile vilivyochukuliwa kutoka Yerusalemu mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Nebukadreza alipovileta kule Babeli akaviweka katika nyumba ya Mungu wake, ndipo vikakaa tu kule. Nebukadreza hakuwahi kuvitumia, lakini huyu Belshaza ambaye ni mjukuu anakuja kuvichukua, anavitumia kwa kunywea pombe. Sikiliza nikuambie, Mungu anajali vitu vyake. Kitu chochote kilichokwisha kutolewa kuwa ni mali ya Mungu lazima kiheshimiwe, hata kama ni vitu vya kawaida. Inawezekana ni mabakuli, ni vikombe, ni masahani, lakini vikishawekwa kwenye madhabahu vikakabidhiwa kwa Mungu, lazima viheshimiwe. Unaona, mtu mwingine anaona pesa ikishatolewa madhabahuni ikaombewa, anataka kuichukua ovyo ovyo, inaweza kukuletea madhara. Ile imeshakuwa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Belshaza baada ya kuwa amevinywea vile vyombo kwenye ule ukumbi waliokuwepo, Biblia inatuambia ulitokea mkono kama mkono wa mwanadamu, ukaandika maneno ambayo ilikuwa sio Kikaldayo, sio Kiebrania, sio lugha, sio Kimisri, yani walishindwa kuelewa ni lugha gani, sio Kiyunani, yani watu wakashindwa kusoma. Kama ilivyokuwa kawaida, Belshaza naye akawaita wachawi, wasihiri, waganga waje wamsomee, wamwambie yale maandishi yanasema nini, lakini walishindwa. Ndipo Biblia inatuonyesha akashauriwa huyu Belshaza, anashauriwa na bibi yake. Nikisema bibi, wengine wanaita nyanya, yaani mke wa babu yake, kwa sababu ndani ya Biblia hakuna neno babu. Unakuta Biblia inasema anatajwa Nebukadreza kama baba wa Belshaza, lakini sio baba yake wa kuzaa, kwa sababu baba yake wa kuzaa wa Belshaza, mtoto wa Belshaza wa kuzaa aliitwa Yekonia, ndiye mtoto wa Nebukadreza wa kuzaa. Kwa hiyo Belshaza alikuwa ni mjukuu wa huyu Nebukadreza.
Sasa mke wa Nebukadreza ambaye alikuwa ni nyanya au bibi wa Belshaza anamwambia kuna mtu ana roho ya miungu, aliwahi kumtafsiria babu yako ndoto alizoziota. Ndio ikabidi wamtafute tena Danieli. Wakati wa Danieli ni kiongozi, lakini ambaye huyu Belshaza hamtambui sana kivile. Kwa hiyo akaletwa, akaambiwa unaweza kusoma haya maandishi. Wakati huo Belshaza anatetemeka, anahangaika, anatapatapa, hana ujanja. Ndipo Danieli anaiangalia yale maandishi. Maandishi yalikuwa sio kwa lugha yoyote ya kibinadamu, ilikuwa ni lugha ya mbinguni. Ndipo Danieli akaweza kusoma na kumpa tafsiri ya yale yaliyokuwa yameandikwa. Sasa SuraYa5 mstari wa 13 Biblia inasema, ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu? Nasikia hapa anataja baba yangu, lakini sio baba yake, alikuwa ni babu yake. Katika lugha ya Kikaldayo hakuna neno baba, hakuna neno babu. Kwa hiyo badala ya babu anataja baba, na ndio maana katika Biblia yote hakuna neno babu. Unaona, unasikia ni baba, anatajwa baba wa baba zako, ambapo anasema ule mstari wa 13, baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu, nimesikia habari zako. Natamani kwa neema ya Mungu ukisimama na Mungu sawasawa, wafalme wasikie habari zako. Ukimtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu wa usiopindapinda, watu wakuu wasikie habari zako, matajiri wasikie habari zako, dunia isikie habari zako, na wakutafute kokote uliko, kwa sababu una hazina ya kimungu. Pamoja na wachawi na nini na nini, bado habari za Danieli ziliendelea kuvuma. Tunaweza tukaendelea kule chini kwamba Danieli alimtafsiria mfalme Belshaza ile ndoto. Anamwambia nini? Tusome ule mstari wa 21 pale. Akafukuzwa mbali na wanadamu. Ngoja tuende 22. Na wewe mwanawe, e Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Sikiliza maneno haya. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Kuanzia mstari wa 25 sasa tunaweza kuona Danieli anamsomea kile kilichoandikwa ambacho wengine wote hawakuweza kusoma. Nataka kusema nini hapa? Danieli alipopelekwa mbele ya mfalme Nebukadreza, mbele ya mfalme Belshaza, sorry, Nebukadreza inakuja mara nyingi kwa sababu nimeisema sema sana. Alipoletwa mbele ya Belshaza, alimueleza makosa yake makubwa, na makosa makubwa ya Belshaza mpaka anatokewa na haya yote, Danieli aliyasema ni makosa matatu. Unajua, mtumishi wa Mungu wa kweli hata anapopelekwa mbele ya wakuu anasema ukweli. Kuna wengine ni wachungaji, ni maaskofu, wakipelekwa mbele ya viongozi wa nchi wanapewa soda tu na bahasha kidogo, Anaanza tu kutamka baraka. Oh, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mteule. Sema kweli, eleza makosa yake. Ndio utumishi wa kweli. Mwingine anaogopa, nikisema kanisa litafungwa, nikisema ukweli nitafuatiliwa sana. Sema kweli kwa utukufu wa Mungu. Danieli anamwambia Belshaza ukweli, anamweleza makosa matatu. Kosa la kwanza ni mstari wa 22. Anasema, na wewe mwanae Belshaza hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo. Kosa la kwanza alilolifanya Belshaza, hakujinyenyekeza moyo wake, hakuwa mnyenyekevu, aliingiwa na jeuri, aliingiwa na kiburi. Na ukumbuke kile kiburi ndio kilisababisha Nebukadreza apelekwe Babeli, apelekwe porini katika sura ya 4. Na Belshaza na yeye hakujinyenyekeza, tabia ile ile ya babu yake Nebukadreza ndio tabia aliyoiendeleza tena Belshaza. Lakini mstari wa 23, mstari wa 23 anasema, bali umejiinua juu ya Bwana, umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, na wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na dhahabu. Hilo ni kosa lingine ambalo alifanya huyu mfalme, kuisifu miungu ya fedha na dhahabu. Lakini jambo la tatu, alijiinua yeye mwenyewe mbele za Bwana. Mambo matatu. Kwanza, hakujinyenyekeza. Lakini la pili, alijiinua mbele za Bwana ambapo angetakiwa ajinyenyekeze, lakini yeye akajiinua na hakuweza kumtukuza Mungu aliyemjalia kufikia pale na aliyempa pumzi, ambaye pumzi ya Belshaza iko mkononi mwa huyo Bwana. Yeye Belshaza hakutaka kumuinua huyo Bwana, akajiinua yeye mwenyewe. Lakini akavinajisi vyombo vya Bwana kwa kuvinywea pombe yeye na masuria wake na wake zake na maakida wake na viongozi wake wa nchi. Haya makosa Danieli alimwambia wazi wazi, hakumficha. Ningetaka niseme na wewe mtumishi wa Mungu, usimseme mtu vizuri wakati unayajua makosa yake. Mwambie ukweli kwa hekima, kwa busara. Unaweza usimwambie hadharani, lakini ukamfuata ofisini ukamwambia, mtawala, makosa yako ni 1, 2, 3. Ukijirekebisha Mungu atakuwa na wewe. Ndio utumishi mzuri. Tusiwe na utumishi wa woga, tusiwe na nidhamu ya woga. Unasema maneno mazuri ili kwamba upewe mkate. Kwa Mungu hatutumiki namna ile. Tumuige Danieli mbele ya Belshaza. Kwa hiyo Danieli akamtafsiria na akaanza sasa kusoma yale maneno, mstari wa 25 anamwambia, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi. Na akaanza kumfafanulia kuanzia mstari wa 26, anamwambia mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Umedi na Uajemi. Fikiria neno moja lina maelezo marefu, nani angeweza kutafsiri? Anaambiwa eti mene, ili neno tu mene, maana yake Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Neno hilo hilo moja tu, mene. Wachawi wangeweza wapi haya? Lazima iwe ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Alafu anamwambia tekeli, neno hilo moja, tafsiri yake ufalme umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Hilo neno moja tu, tekeli. Alafu peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Hii ndio ikawa tafsiri ya maono ya Belshaza. Na pale pale baada ya Danieli kutafsiri, wakiwa pale pale kwenye ukumbi, Majeshi ya Umedi na Uajemi waliingia kwa kupitia kwenye handaki, wakaipindua Umedi na Uajemi. Pale mstari wa 29 ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, anapewa heshima. Wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Haleluya! Mtu wa tatu katika ufalme. Kasema ukweli, hakumficha mfalme. Kaeleza ukweli, makosa ya mfalme ni 1, 2, 3. Mene maana yake hivi, Tekeli maana yake hivi, Peresi maana yake hivi. Lakini bado mfalme badala ya kukasirika anamtukuza, anavikwa mavazi ya zambarau, anavikwa mkufu wa dhahabu, anatangazwa kuwa mtu wa tatu katika ufalme wote wa Babeli, wakati yeye ni Myahudi. Unaogopa nini kusema ukweli? Mstari wa 30 anasema usiku huo Belshaza mfalme wa Kaldayo aliuawa, na Dario Medi akaupokea ufalme. Na wakati anaupokea ufalme alikuwa na umri wa miaka 62, alikuwa ni mtu mzima, umri karibu ananizidi kidogo, 62, lakini akachukua akawa mfalme. Dola ya Babeli ikawa imeanguka pale, ikawa imeanguka dola ya Babeli, na ikapokea sasa dola ya Umedi na Uajemi. Dola ya Umedi na Uajemi ikashika hatamu, na Koreshi na Dario wakaanza kutawala sasa juu ya Umedi na Uajemi. Ndipo tunaingia ile ndoto, dola ya pili ambayo kule katika ndoto ya Nebukadreza ilionekana ni kama kifua na mikono ya fedha, ambayo ilikuwa ni kama kifua na mikono ya fedha. Kwa hiyo tutakapokwenda sasa sura ya 6 tutaona sasa dola ya Dario, utawala wa Dario ambao unaitwa ni utawala wa Umedi na Uajemi. Twende sura ya 6. Katika sura ya 6 hapa tunaona Daniel sasa ni mtu wa tatu tangu kwenye utawala wa Belshaza, na hata alipokuja kwenye utawala wa Dario aliendelea na uongozi wake vile vile bado, na Dario akatambua kwamba huyu ni mmoja wa viongozi, akaendelea kuwa mmoja wa viongozi katika dola ya Umedi na Uajemi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anawainua watu wake wanapomtumikia kwa uaminifu kabisa, hawezi kukuacha. Kwa hiyo katika sura ya 6 ndipo tunamuona Danieli sasa akitumika chini ya Dario ambaye amechukua mamlaka kutoka kwa Belshaza aliyekuwa anatawala juu ya Babeli. Tutakuja kuendelea zaidi, acha niishie hapa kwa leo. Mungu akubariki na kukutendea mema. Niendelee kukuonyesha kwamba nina kitabu hiki cha Daniel, nimeandika pia kitabu cha Ufunuo, nimeandika vitabu mbalimbali. Unaweza kujipatia nakala yako kwa njia ya soft copy au hard copy. Tuwasiliane tu kwa 0755 911 332. Kwa wale wanaotaka kunitafuta kwa WhatsApp, unaweza kuanza na alama ya kujumlisha plus, alafu naandika 255 9 255, alafu naandika 629 891 808. Nirudie tena, alama ya kujumlisha 255 629 891 808. Utanipata kwa WhatsApp na tutawasiliana na utapata vitabu unavyovihitaji, na hata kama unatamani kusoma Biblia unaweza kusoma kuanzia level ya cheti, diploma mpaka degree. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Shalom, shalom. Ni ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Tegeta, Dar es Salaam, kanisa la Pentekoste PCCT Tegeta, Dar es Salaam. Ubarikiwe na Bwana.